Tu.
Ujanja unasababishwa na nini?
Ni wao watoto wa mjini, wajanja wajanja, masamjo masamjo, lakini hawezi kutufunga.
Maandalizi ya timu yaligharimu kwa muda gani nje ya uwanja ukiachana na mipango ya kocha?
Siku 4 tu, siku 4 tu zilitosha tu kuiua, na zilitosha kuifanya kila kilicho bora, na zilitosha kutengeneza pattern nzuri ya kutupa tabasamu.
Zilitosha kuiua Simba?
Na nilisema hata kupitia vyombo vingine ambavyo tulifanya mahojiano kwamba sina wasiwasi na mchezo huu, ni wepesi, watu waje. Wamenikatisha tamaa mashabiki wa Yanga, tumeshindwa kupajaza pale, wamekata tamaa. Nikiwaambia waje, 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 nikiambiwa waje, waje, na tunaenda kupiga kwenye mshono Kigoma, kwenye mshono.
Hamasa ilikuwa ndogo. Shukrani. Amefanya. Asante.
Hii ndio Yanga, haina makando kando. Tumempa zawadi Mama Samia Suluhu Hassan na tumempa zawadi mdhamini, mfadhili na mhisani GSM ambaye ameipelekea mabadiliko ya Yanga Afrika kuwezekana. Na shukrani kwa wadhamini wote, na shukrani kwa kila mwanachama, shabiki na mpenzi aliyejitokeza uwanja wa Taifa leo. Ni siku adhimu kwetu sisi, ni siku moja muhimu sana. Hamjui maana yake, ila Mshindo Mbete Msola kaipeleka Yanga kwenye mabadiliko. Mama Samia kwa mara ya kwanza anaiona dabi, tunampasua mnyama, na tumesema kwetu sisi hatukati tamaa. Kimeeleweka mashabiki.